Ugonjwa wa polio ni nini? Ugonjwa wa polio ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi, na hivi virusi vinapatikana kwenye mazingira machafu yenye vinyesi vya binadamu. Na katika mazingira haya mtoto kama hatakuwa msafi, basi anaweza kuambukizwa virusi hivi kupitia kinyesi, aidha kwa kunywa maji ambayo sio salama au chakula. Na virusi hivi huongezeka tumboni na baadaye kuanza kutokea kwa njia ya kinyesi na kusambaa kwa watu wengine. Na ugonjwa huu unatibika namna gani? Ugonjwa huu hauna tiba zaidi ya chanjo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasisitiza mambo mawili wananchi, kwamba tuzingatie chanjo kwa watoto wetu, na ndio maana leo tumeamua kutoa chanjo kwa watoto chini ya miaka 5 ili kuongeza kinga iwapo ugonjwa utaingia wasiweze kuambukizwa. Lakini nisisitize swala la pili la kutoa taarifa kwenye kituo cha kutolea huduma kilipo karibu, iwapo utamuona mtoto ambaye ana chini ya miaka 15 ambaye amepata ulemavu wa ghafla. Toa taarifa, tutakuja, tutachukua sampuli na kwenda kupima kuona kama una ugonjwa au la. Hii itatusaidia kuweza kujua kwenye nchi yetu kama tayari tuna maambukizi ya wagonjwa kama hao au vipi. Kwa hiyo nitoe msisitizo huo, niwakaribishe sana kwenye zoezi la chanjo. Chanjo hii inatolewa kwenye vituo vyote vya kutolea huduma katika mkoa wetu, lakini pia kuna timu itapita nyumba kwa nyumba kwa wale ambao watashindwa kufika vituoni. Na mgonjwa wa mwisho kwa upande wa Tanzania tulimpata mwaka 1996. Lakini hivi karibuni mwezi wa pili amejitokeza mgonjwa katika nchi ya jirani ya Malawi. Lakini baada ya mwezi pia amejitokeza mgonjwa wa Msumbiji. Sasa tunavyojua chanjo ya polio na ugonjwa wa polio ni hatari sana, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaweza kusababisha kifo hapo hapo au ukasababisha ulemavu wa kudumu. Lakini mpaka sasa hatujapata mgonjwa wa polio katika mkoa wetu.
Watoto ruka. Nani huyo achezi leo?
Kama jamii yetu, watoto wetu chini ya miaka 5 hawajapata chanjo, kwanza kuna hatari ya wao kupata maambukizi, pili kuna hatari ya wao kuambukiza wengine. Kwa hiyo jamii yote kwa pamoja, bila kujali itikadi zetu zozote zile, ziwe za kisiasa, mwelekeo wa kidini, jinsia au kitu chochote, tushirikiane wote, viongozi wa kijamii tushirikiane wote kwenye mkoa wetu ili kuhakikisha watoto wote chini ya miaka 5 wanapata chanjo hii ya polio ambayo ni bure. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo chanjo hii itolewe bure. Kwa hiyo hakuna sababu ya mzazi yoyote, mlezi yoyote, viongozi kuacha watoto wasiende kupata chanjo hii mpaka itakapofungwa tarehe 21. Niwaombe watoa huduma tuwe tayari kushirikiana na jamii na kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii yote, walengwa wote wanapata chanjo.
Nawashukuru sana serikali kwa kuweza kutuletea hii chanjo, kwa sababu pia isingeletwa kwa haraka, labda ingeweza kuwasababishia watoto magonjwa mbalimbali. Ila tunashukuru sana kwa kuweza kutuletea kwa haraka na kuweza kuwapa watoto. Ila nazidi kuwahamasisha wazazi wenzangu wawalete watoto kwenye chanjo ili waweze kutibika kwa haraka. Wasipuuzie hili jambo.